Mail nililipa 80,000 plus 145,000 za flight.
So ladies and gentlemen, nataka tuelewane kitu kimoja hapa. I just need we come up here together tuelewane kitu kimoja regarding Rish Kamunge. Rish Kamunge tunavyoongea sasa hii leo amesaidika ama leo amejaribu kuonja kulala kwa seli ya serikali kule gerezani kwa minajili ama kwa kitu alichokifanya kudanganya watu na kula pesa zao na kutaka kuwasafirisha. Mwisho wa siku haikuwa safari ya ukweli ambao walikuwa wanaenda zao kule Mauritius, na wengi wa hawa watu walikuwa waliregeshwa ama they were deported back in the country because ni pesa walikuwa wameliwa na walikuwa wametoa takriban 250,000 wote kwa minajili ya kazi za Mauritius, lakini kumbe yule agent ambaye anajiita Rish Kamunge ilikuwa ni muongo, hakuna chochote kile. Na nadhani kwa KG Chipande hapa tuliongelea story ya Rish Kamunge, kama sikosei, hii nayoifanya sahihi ni story kama si ya tatu ni ya nne, na kila wakati tukiongea tunajaribu kuambia watu ya kwamba please, please, please avoid this person. Lakini sasa kuna watu ambao ni vichwa ngumu, nitasema hivyo, ambao watu ukiambia avoid this person bado they go to that person wakiamini ya kwamba atawasafirisha, just because ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao wako nje ya nchi ambao wameaminisha kwamba hao walisafirishwa na Rish Kamunge. And believe me not ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao huyu Rish Kamunge mwenyewe alikuwa akiwalipa ili washuke kwenye comment kwenye video zake waaminishe watu ya kwamba hao ndio waliosafirisha. Ni ukweli, hatudanganyi ya kwamba kuna baadhi ambao ni kweli kabisa 100% walisafirishwa na Rish Kamunge, lakini wengine hawakusafirishwa na Rish Kamunge, isipokuwa ya kwamba agency yake ambao anaita Trust Pin Agency ni baadhi ya watu ambao walifanya kupewa pesa ili waje kwenye comment ama waje kwenye video, waje kwenye TikTok, waje kwenye social media na kusema kwamba mimi ni mmoja wa watu ambao nilisafirishwa na Rish Kamunge, so believe Rish Kamunge atakusafirisha. Na wewe pale utende utatoa pesa zako, kitu ambacho hutakijua Rish Kamunge atakutengenezea fake visa ama atakutengenezea visa ambayo itakufanya usafiri kabisa kule ambako unaenda, lakini once ukifika kule ambako unaenda unapata hakuna kazi ama unapata you are not supposed even to work with any type of work kwa ile kazi umeenda. Lakini sasa binadamu, nitasema wa Kenya ni vichwa ngumu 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 sana, hata ukawaambia mara 50 mara 20 they'll not believe. Sahihi, wewe unanitazama sana, nakwambia Rish Kamunge sasa amekuwa ndani, ameangaziwa na KTN jana, akaangaziwa na NTV jana, akaangaziwa na Citizen jana. These are national media. Hizi ni media ambazo zinaangaliwa mpaka watu wa vijijini ambao hawawezi wakamwona KG Chipande kwa YouTube hapa. Wale ni watu ambao wanaangaziwa. Sasa kesho utakuja utasikia kwamba the same people ama different people they went and believed to Rish Kamunge na wakapiana pesa zao na wakadhulumiwa tena. Na walimwamini kwa sababu gani? Maneno ambayo, because believe me not, Rish Kamunge leo ama kesho, some few days coming, atatoka na bond. The lady has money. Ako na pesa ambazo amezieka ambao amekula kwa wajinga. Nitasema hivyo. Kwa sababu gani nitasema ni wajinga? Because I always come here and tell you that Rish Kamunge is a scam. But mtu bado still anaenda anapeana pesa. So what am I supposed to say? Mimi nimekwambia don't follow this person, atakula pesa zako huyu. Usimfuate, usimlipe pesa. Like kwa sababu unaona, ah, dadangu alisafirishwa na yeye mimi. Okay, hiyo ni bahati ya dada yako. Na kwa sababu dada yako alibahatika, wewe usiende riski, usiende jaribu. Unaona dadangu mimi alisafirishwa. Okay, nenda. Ukishaenda unaliwa pesa zako, unakuja tena KG nimeliwa pesa zangu. Nakwambia ni mjinga, mpumbavu, mshenzi wakubwa. Astaghfirullah, Mwenyezi Mungu anisamehe kwa kusema hivyo, lakini zile hasira ambazo niko nazo just because ya kwamba umeambiwa huyu mtu si sahihi, lakini bado umejipeleka kule. Most of these people ambao wanakashifu huyu mwanamke ni watu ambao walikuwa wameambiwa tayari kwamba huyu mtu anakula pesa za watu, msimfuate, sio agent wa kweli, lakini watu wakamfuata. Mnampata KG. Mimi mara ngapi nimeongea stories za yule jamaa ambaye ametoka Mombasa, ambaye anajiita Bilal, na Bilal ni yule mwenzake ambaye anakula pesa za wasichana na wanaume kutoka Mombasa. Mwisho wa siku anawajibu jeuri, hawashiki simu zao, wengine wakisafiri wanapata kazi sio za ukweli. Lakini utapata mpaka leo as we are talking at the moment, kuna watu mpaka sasa hivi wanaenda wanapeana pesa, kuna watu mpaka sasa wanaenda wanapeana pesa. Mwisho wa siku mtu anarudi tena kwa KG. Mimi nimefuatwa mara kibao sana. I'm talking this from experience. KG nimepeana 100,000 kwa mtu fulani, Bilali nimempa 100,000 yangu, amesema ataniregeshea, mpaka sasa hajaniregeshea. Wengine they are lucky, wanaregeshwa pesa zao. But utapata mtu bado anaenda, hata kama how much you are desperate with, ama how much you uko hata jamani, hiyo pesa yako uihurumii, hata kama pesa umeipata kwa njia ambayo si ngumu, basi ujihurumie mwenyewe pia. Guys, Rish Kamunge sasa amelala jela, amelala rumande nitasema, anangoja kesi yake ndio kizimbani ajibu mashtaki, aseme kwa nini alidanganya watu.
Kuna wengi ambao wako kule nje bado maagent ambao mpaka leo wanadaiwa pesa za watu ambao hawajafikishwa kule mbele. Tunaomba kama serikali ya nchi ya Kenya sasa, as we are talking, muweze kuwakamata wote, mwashike wote, ili wahakikishe ya kwamba wameregesha zile pesa kwa wale wenyewe, because kuna evidence, M-Pesa evidence ziko, kama ni bank statement ziko ambazo inaonyesha walipewa pesa na hawajaziregesha zile pesa na wala hawajawasafirisha hawa watu, na wengine wamesafiri tayari wako nje ya nchi. We are talking to you government. There are some ambao tayari wasafiri wako nje ya nchi, lakini mpaka wakati tunavyoongea hawana kazi, hawajapata kazi kule, na walilipa pesa kwa agent, wakaambiwa kwamba wanasafiri kazi fulani na fulani, lakini wanaposafiri zile kazi hawajazipata, na zile kazi waliambiwa watazipata sizo zile ambazo wanafanya. Wanalipa pesa kidogo kulingana na zile pesa ambazo waliambiwa walipe pesa nyingi Kenya. So tunaomba kama serikali waweze kuwafuatilia watu kama hawa na waweze kuwashika wote, kwa sababu hawa Marish Kamunge ni wengi sana Kenya, ni wengi sana. So good work from the government and we congratulate you for this. Tunasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Sasa kwa hili walichokifanya serikali ya nchi ya Kenya, tunawapa kongole kwa sababu wameonyesha mfano bora kumshika huyu mwanamke, na hivyo basi endapo wataamua kumwachilia, wamwachilie na masharti, ama endapo watamwachilia basi wamwachilie baada ya kwamba amelipa wale watu wote ambao amewakon. It is what it is guys. Please make sure to now share in your video. Just check that share button there, press it, put it on your WhatsApp, put it on Facebook, put it on WhatsApp groups. Tumia mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine ili aweze kulearn from this, ili asibebwe ujinga tena. Thank you till next time.
Waswahili wenyewe wanakuambia kwamba hauchi hauchi ucha. Baada ya kwamba Rish Kamunge amerudi zake Kenya rasmi, alidhani kambe kama watu watagundua, na walipojua kwamba huyu mwanadada amerudi zake ofisini, walimiminika wote pale ili kwenda dai zile pesa zao ambazo walikuwa washamlipa kwa minajili ya safari. Wengi walilalamika na kuweza kuita vyombo vya habari ambavyo ni vikuu nchini ili kuja shuhudia ule ugomvi wote mzima.
Nilikuwa nimepata hapa kazi ya kwenda Mauritius, nikalipa 193 800,000, but hiyo kazi kukuweko.
So as imagine kumpa mtu pesa ambaye ni agent ambaye wamwamini ya kwamba akusafirisha kupeleka kwenye nchi fulani, lakini ukifika kule unapata kazi hakuna, na vizuri kabisa umelipa ile pesa ukijua unaenda zako kazini. Imagine that.
Vile tulikaa hapo 3 days, wakatuambia mna lazima mngoje ndege iliwaleta, ikikuja ndio mrudishe Kenya, unaona? Lakini hakuna chakula tulikuwa tunapewa.
Nikampatia 423,000 Kenyan shillings ili aende kupata kazi Mauritius. Lakini wakati alifika Mauritius aliambiwa haezi ingia kwa sababu alikuwa ametengenezewa documents ya tourist visa.
Na venye hii story inaenda ni kama Rish Kamunge ako na polisi ambao wanamsaidia ama ako na polisi ambao wako saidi yake kabisa vile yani, kwa sababu hata ukilalamika yeye anaita polisi, anakuja anasimamisha, na mwisho wa siku hawasaidii kilolote.
Mkurugenzi.
So weza imagine kitu kama hichi, alafu bado still kesho utasikia kuna mtu ambaye anamwamini huyu mdada na kwenda pia na pesa zake ili aweze kusafirishwa. Like serious.